Kwa mara nyingine tena nipende kuchukua nafasi hii kuzungumzia mambo machache ambayo tuliyaona ni vikwazo vikubwa sana katika mafanikio ya vijana walio wengi katika maisha. Na leo nataka nianze kuzungumzia kipengele kinachoitwa tomorrow, yani kesho. Vijana wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kitu kinachoitwa kesho. Kesho, kesho, kesho. Kila kitu nitafanya kesho. Unaonaje tukianza kesho? Unaonaje hili jambo likapata nafasi? Tuangalie kesho itakavyokuwa. Kesho tunaweza tukafanya mchakato. Kwa nini tusubiri kidogo? Kwa hiyo kila kitu tutafanya kesho. Kila kitu tutafanya kesho. Tutafanya kesho. Kimekuwa ni shida kubwa sana kwenye michakato ya kimafanikio ya vijana walio wengi. Na wengi hasa kitu kinachowasumbua ni ile hali ya kufikiri kwamba kesho anaweza kuanza kufanya jambo. Kumbe kesho haijawahi kufika. Kwa hiyo unaposema kesho na kesho utasema kesho na kesho utasema kesho. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nimekigundua ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya vijana wengi sana kushindwa kuanza kufanya mambo kwa sababu anaamini anao muda, kumbe hana muda kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana sana sana. Lakini jambo lingine ambalo linasumbua vijana walio wengi ni kutokupata nafasi ya kujikagua, kujua zipi ni strength zake na zipi ni weakness zake. Discovering your strengths and weaknesses. Na hapa ni kitu cha msingi sana. Lazima ufike mahali pa kujua uwezo ulionao ni upi na ni vitu gani vinavyokufanya mara kwa mara unashindwa kwenye maisha. Kwa mfano, nitajuaje strengths nilizonazo? Strengths ni pamoja na vipawa, strengths ni pamoja na karama, strengths ni pamoja na vitu ambavyo ukivifanya unaweza ukavifanya kwa ubora zaidi, ni pamoja na vitu ambavyo kama ukijihusisha navyo huwa vinawafanya watu wavifurahie zaidi. Strength ni uwezo ulionao. Lakini weaknesses ni vitu ambavyo vinakulet down, ni vitu ambavyo vinakufanya mara kwa mara ushindwe kuachieve goals ambazo labda umewahi kuwa nazo, na hizi ni weaknesses. Sasa kila mtu anayenisikiliza anazo strengths na kila mtu anayenisikiliza anazo weaknesses. Sasa point yangu ya msingi ni hii: usiconcentrate sana na weaknesses. Shida kubwa ya watu walio wengi ni kutafuta kitu alichopungukiwa. Yaani vijana wengi wanatafutaga kitu walichopungukiwa. Yaani anatafuta nani kafanya nini, nani kafanya nini, nani kafanya nini. Anaacha kupambana na mimi nina kitu gani ambacho kama nikikifanya kinaweza kikaleta impact kwenye maisha ya watu wengine. Kwa mfano nimekuwa nikiwa challenge vijana wengi nikiwauliza maswali. Wewe unapenda kuangalia watu wengine kwenye television, unapenda kuangalia watu wengine wakifanya mambo makubwa. Umesha kujiuliza lini mimi nitakuwa ndo the main source of information au the main source of agenda mjini? Yani lini mimi nitakuwa concentrated issue, yani watu wataconcentrate kunijadili au kunizungumzia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini pia ninapozungumza kuhusiana na strengths au weaknesses, how can you discover your strengths? How can you discover your weaknesses? It is through your friends. Ni kupitia marafiki, ni kupitia watu wa karibu na wewe, kupitia watu wanaokuzunguka. Waulize, mimi mnaniona kitu gani naweza kufanya vizuri zaidi? Watu wanaokuzunguka wana uwezo wa kukueleza nini unaweza kufanya vizuri zaidi, nini hauwezi kufanya vizuri zaidi, nini ukikigusa kinakuwa na mvuto zaidi, nini ukikigusa hakiwi na mvuto zaidi, ni wapi ukifanya kipi. Sasa hii itakusaidia. Unapojua strengths zako, unajua what to invest. You have to invest on your strengths. Tumia muda mwingi, tumia nguvu kubwa, tumia ufahamu mkubwa, tafuta maarifa kuinvest kwenye strengths zako. Usiinvest kwenye weakness. Watu wengi sana, hii ni shida kubwa inawaface vijana wengi, wana invest kwenye weaknesses zao. Yani to invest is also to concentrate. Don't concentrate with your weaknesses. Usiconcentrate sana na mapungufu yako, yafanye kama hayapo, alafu we pambana na zile strengths. Unajua ukifika kwenye level ya kufanyia kazi strengths ulizonazo, inafika mahali zile strengths ulizonazo zinafunika mpaka zile weaknesses. Sasa hilo ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi sana hawajataka kulifahamu. Na ndio maana point nyingine ambayo nitaizungumzia hapa, who are you associated with? Who are you associate yourself with? Ni nani ambaye unampa nafasi zaidi ya kuassociate naye? Na hapa ninazungumzia kitu gani? Ninazungumzia kwamba associate with positive People, associate with positive information. Associate with all those positive things which can let you to go somewhere. Vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia ukafika mahali fulani. Hivyo ndivyo unatakiwa uassociate navyo. So most of the people, they associate with things which cannot give them opportunity to achieve what they are supposed to achieve. Hili ni jambo la msingi sana ambalo pia ni muhimu kulifahamu. Lakini kitu kingine kinachowaleti watu wengi down ni ningezungumzia swala la delay. Watu wengi wanapenda kufanya vitu when it is out of time. Wanapenda kufanya tunaita under deadline. Yaani mtu anakuja kugundua anaweza when it is too late. Mtu anakuja kugundua kwamba angejaribu when it is too late. Mtu anakuja kugundua kwamba labda ningefanya kitu fulani when it is very late. Kwa hiyo hii nayo nimeigundua na yenyewe ni changamoto kwenye maisha ya vijana walio wengi, kushindwa kufanikisha mambo mbalimbali ambayo for instance wangeweza kufanikiwa. Jambo lingine la msingi ambalo nilizungumze ni have something to die for. Kama haujafika kwenye level ya kuwa na kitu ambacho uko tayari kukifia, bado haujafanikiwa. You need to have something which you can die for. Yaani lazima uwe na kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili yake. Sasa hii point kidogo ni ngumu, ni ngumu sana. Wengine wao wanaiita live by dying, eh? You have to live by dying. Lazima ufe, alafu hata mbegu huwa ili yote lazima ifanye nini? Lazima ife. Ikishakufa ndipo inafanya nini? Inaota. Je, wewe kama kijana jiulize swali, ni kitu gani ambacho wewe unacho au umeshakigundua au kiko ndani yako ambacho unafikiri yani uko tayari kufa kwa ajili ya kuona unakipigania hicho kitu kitokee kwenye maisha yako na kije kikudefine wewe, yani kije kikuidentify wewe kwamba wewe ndiye ambaye umekuwa ukijishughulisha na hicho kitu na baadaye kimekuja kuleta impact fulani kwenye maisha. Kwa hiyo vijana wengi ambao nimekutana nao, they are still searching, yani bado wako wanafanya loading, yani bado they have never get anything, bado hawajapata kitu ambacho they can die for. Na it is very important, hakikisha una kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili yake. Lakini pointi nyingine ya msingi, be careful na vitu ambavyo unavisikia na kuviona. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza tunasema you become what you eat. Becoming what you eat, that means angalia nini unasoma, unapenda kusoma nini, unapenda kumsikiliza nani, unapenda kukaa karibu na nani, unapenda kusikiliza mafundisho ya aina gani. Hivyo vitu vyote vinakuja ndani ya moyo wako na vinakutengenezea mfumo fulani wa kuamini. So it is very very important kujua kabisa kwamba vitu unavyojiassociate navyo vinakutengenezea mfumo ambao kesho na kesho kutwa utaamua wewe uwe nani. You become what you eat.